Tumfurahie asubuhi ya leo na tufungulie mioyo yetu, wacha atembee ndani yetu na atuongoze. Ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 30. Tutaanzia hapo 1, tusomee 1 na 2. Hesabu 30, tusomee 1 na 2.
Ningĩ Musa akĩarĩria atongoria a mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli, akĩmeera atĩrĩ, "Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova aathanĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ekwĩhĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova, kana akehĩta mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhingo, ndagacoka kuugũkwo ũguo oigĩte, no ageka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gake watariĩ."
Umesoma mpaka 2 eh?
Eh.
Right. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa bado akizidi kunena na wana wa Israeli. Kumbuka bado ni wale wana wa Israeli wanatayarishwa sababu ya ile kazi ambayo iko mbele yao. Wako karibu kuvuka waende upande ule mwingine, waende wachukue ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Na hapa tunaona Musa bado ananena na wao. Na mengi haya ambayo Musa anawanenea, kumbuka alikuwa ameshanena pale mbeleni, lakini alikuwa amenena na wazazi wao. Lakini sasa kizazi hicho cha mbeleni kimekwisha, na sasa ni kizazi hiki kingine kipya, kile ambacho sasa kitaingia katika nchi ya ahadi na kuchukua kile Bwana amewaahidi. Bwana apewe sifa. Na sasa bado akizidi kunena nao, tunaona Musa akiongea na wao, anasema ananena na vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kwa hivyo ukimwekea Mungu nadri au kujifunga kwa kiapo, lazima ufanye hiyo jambo ambayo umesema kwa kinywa chako utasema. Umeapa, umesema hivi ndio nitafanya, ukinifanyia hivi nami nitafanya hivi. Kwa hivyo lazima utende kama vile umenena na kinywa chako. Bwana apewe sifa. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu hajatuambia lazima tumtolee nadri. Bwana asifiwe. Lakini mtu akitoa lazima atimize, akisema lazima atende. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba maneno yako hata kama mwanadamu ina nguvu. Unaposema jambo mbele za Bwana, basi itakuwa lazima tena utimize kile umesema. Bwana apewe sifa. Na ndivyo Musa anaambia vichwa vya kabila za wana wa Israeli. Hebu soma tu hapo katika Ecclesiastes 5. Soma hapo 4 to 6.
Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkaũhũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaaga kũũhingia.
Muhimu neno hapa ni kwamba ati ni afadhali kutoweka nadri kuliko kuiweka na kutoitimiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni afadhali hata usiweke hiyo nadri, ni afadhali hata usimwambie Bwana ukinitendea hivi nami nitakutendea hivi, Basi ni afadhali hata usiiweke kuliko kuiweka na kutoitimiza, sababu sio lazima uweke nadri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wazee, hawa vichwa vya kabila vya wana wa Israeli wanaambiwa mtu akiweka nadri lazima atimize. Kwa hivyo maneno yako unapomnenea Bwana inaunda wajibu. Kwa hivyo inakuwa ni lazima na wewe utende kile umesema na mdomo wako. Kwa hivyo ni vyema kuchunga maneno ile inatoka ndani yako. Haujaamuriwa, lakini sio lazima. Na tukiangalia leo utaona kwamba ni wengi tumewekea Mungu nadri. Tumemwambia ukifanya hivi nami nitafanya hivi, lakini tumevunja hizo nadri. Bwana apewe sifa. Umemwahidi Bwana jambo, umesema hivi ikifanyika nitafanya hivi, lakini wengi tumevunja hizo nadri. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ingia hapo katika First Samuel, Samueli wa kwanza chapter 1, tuone Hana, anzia hapo 10 mpaka 11. 10 mpaka 11.
Nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, We Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja thĩnĩtio, na ũndirikane, wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikanahutio na rwenji mũtwe o na rĩ.
Amen. Ati naye huyo mwanamke, hapa tunasoma kuhusu mwanamke huyu ambaye jina lake aliitwa Hana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akamwekea nadri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Hana akimwapia Bwana ya kwamba ikiwa Mungu atampatia mtoto mume, basi huyo mtoto yeye Hana atamweka wakfu kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Ati atampatia Bwana huyo mtoto. Tunaona akiweka nadri. Mungu hajamwambia atoe nadri. Mungu hajamwambia ni lazima ufanye hivi. Yeye Hana hakuwa na mtoto, lakini yeye tu ndiye aliwekea Mungu hiyo nadri na akamwambia, ukinitendea hivi nami nitafanya hivi, ukinipatia mtoto mume nami nitamweka wakfu, nitakupatia huyo mtoto. Bwana apewe sifa. Hakuambiwa lazima afanye hivyo, lakini Hana yeye mwenyewe akatoa nadri mbele za Bwana na akamwambia, ukinitendea nami nitatenda. Hebu soma 20 kwa hapo tu bado First Samuel, enda hapo 20.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samueli, akiuga atĩrĩ, nĩgũkorwo nĩ kũhoya ndakahoete kwĩ Jehova.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kwa hivyo tunaona Hana baada ya kumwekea Mungu nadri na kusema, ukinipatia mtoto mwanaume nami nitakupatia huyo mtoto, nitamweka wakfu. Tunaona kwamba wakati ukawadia na Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Kwa hivyo vile vile alikuwa ameomba Bwana ndiye amepata. Amepata mtoto mwanaume vile vile alikuwa ameomba Mungu wake. Na akamwita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kwa hivyo Bwana ametenda kile Hana aliitisha. Bwana amemfanyia kile alikuwa analilia. Bwana apewe sifa. Kile alikuwa anamuitisha Mungu wake, Mungu amemkabidhi.
Amempa mtoto mwanaume kulingana na vile alikuwa ameomba. Lakini yeye sio kuomba tu alikuwa ameomba, alikuwa ameweka nadri, which is very very different. Sio kuweka nadri, sio tu kuomba, sio ombi ya kawaida. Ni kama kusema na mimi nitafanya, wewe ukifanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni tofauti sana na kuomba tu ombi na kungojea jibu, sababu huyu alikuwa amesema ukinifanyia nami nitafanya. Kwa hivyo hata yeye ako na jambo ya kufanya, sababu Bwana amemtendea. Hebu enda hapo 24. Bado hapo tu First Samuel, tuende hapo 24.
Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkambatia, nao magĩgĩthiĩ na ndegwa ithatũ, na mũtu wa eba ĩmwe, na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kaana kau kaarĩ o kanini.
Endelea mpaka 28.
Nao magĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kaana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, "Atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa wee mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ-wa-nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoyaga Jehova. Kaana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. Tondũ ũcio o na niĩ nĩndakaamũrĩra Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo-rĩ, gegũtũũra ge kaamũrĩre Jehova." Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩmũhoya.
Tunaona hapo ati kwamba naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, "E Bwana wangu." Kwa hivyo Hana ameenda sasa hata mbele ya Eli na ananena akimwambia, "E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndiye yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana." Sababu Eli alikuwa ameona Hana akiomba, aliona Hana akiwa na uchungu akimuomba Mungu wake. Bwana apewe sifa. Na sasa Hana anamkumbusha, mimi ndiyo yule mwanamke ambaye niliomba, niliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Hana alitimiza nadri. Bwana asifiwe. Kile alisema kwa Bwana alitimiza. Kwa hivyo hii wakati wote, hata wakati anamnyonyesha mtoto, hata wakati amekaa naye hizi siku chache, alikuwa akijua kwamba lazima afanye kile aliambia Bwana atafanya. Bwana asifiwe. Hakuambiwa atoe nadri, lakini yeye alienda na akatimiza, na akapeleka huu mtoto akiwa mdogo sana kwa nyumba ya Bwana. Huyo mtoto atumike katika kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na hakika Bwana alianza kutumia huyo mtoto, sababu mtoto mwenyewe Bwana alianza kumnenea akiwa mchanga. Bwana apewe sifa. Akimuita Samueli, Samueli, mpaka Samuel anafikiria ni Eli anamuita. Na huyu mtoto hakika Mungu alikuwa pamoja naye, na yeye ndiye alianoint mfalme wa kwanza wa Israeli. Yeye ndiye bado alianoint Daudi kuwa mfalme. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa mtoto amebarikiwa. Hana alimpatia Mungu na Bwana akamtumia kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Hana alitenda vile aliambia Bwana atatenda. Hakufika mahali na kuangalia mtoto wake na kusema, ah, Mungu anaweza elewa. Kuna watu wengi, Mungu hata anajua mimi ni mwanadamu, saa zingine naweza fanya makosa. Hakusema hivyo. Hata kama ilikuwa uchungu kupatiana mtoto wake, alifanya vile sababu amemwekea Mungu nadhiri. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona akina Musa akinena na wazee na kuambia mwanadamu akiweka nadri lazima atimize nadri zake. Mtu akiambia Mungu atafanya, heri ufanye. Na huku kwingine katika neno tunaona tukiambiwa hata ni heri usiweke kuliko kuweka na kukosa kutimiza. Sababu unapoiweka kuna mahali unajiweka na wewe. Ati kwamba ukifanyiwa basi kuna wajibu, kuna wewe pia unafaa kurudisha ama kutenda vile ulisema utatenda. Bwana asifiwe. Na Hana is a good example ya mwanamke ambaye aliwekea Mungu nadri Na akatimiza. Na Mungu aliheshimu kile Hana amempatia, sababu alitumia huyo mtoto kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Na njia kubwa sana, sababu Israel hata walikuwa wakimuogopa Samuel. Bwana apewe sifa, sababu walijua huu ni mtumishi wa Mungu. Haya, hebu tuendelee, turudi pale katika Hesabu. Kwa hivyo kuvunja nadri, kumbuka, inachukuliwa kuwa ni dhambi. Unapovunja nadri ni dhambi. Hebu sasa tuendelee 3. Tusome 3, 3 mpaka 5.
O nake mũndũ-wa-nja angĩĩhĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova, kana ehinge mũhingo e gwa ithe e mũirĩtu-rĩ, ithe angĩkorwo nĩaiguĩte ũhoro wa mwĩhĩtwa ũcio wake, akamenya atĩ nĩehingĩte mũhingo, no akamũkirĩra, akamũrekereria o ro ũguo-rĩ, mĩĩhĩtwa ĩyo yake yothe nĩĩgaikara o ro ũguo ĩrũmĩtio. O naguo ũhoro ũcio wothe wa ũguo ehingĩte mũhingo nĩũkarĩĩra. No rĩrĩ, ithe angĩkorwo nĩamũkaanirie mũthenya o ro ũcio aamũiguire akĩaria-rĩ, hatirĩ ũndũ o na ũmwe wa mĩĩhĩtwa ĩyo yake ũkarĩĩra. O naguo ũhoro wake wa ũguo ehingĩte mũhingo ndũgaikara ũrũmĩtio, nake Jehova nĩakamuohera, nĩ ũndũ ithe nĩamũgiririe eke ũndũ ũcio.
Kuweka nadri ilikuwa ni jambo very serious, ni jambo ambalo litakuweka mahali pabaya machoni pa Mungu, ni jambo ambalo litachukuliwa kama dhambi juu yako, juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana before, kabla ya kuweka nadri, ilikuwa ni muhimu sana uwe very sure ya kwamba kile unasema utatimiza, kile unaambia Bwana utafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haikuwa jambo rahisi. Hata ni heri uambie Bwana nakuomba nipe, kuliko kumwambia ukinipatia nami nitafanya hivi. Kwa hivyo ilikuwa very very serious. Na sasa Musa anazidi na kusema ati mtu mke atakapo mwekea Bwana nadri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akasikia nadri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadri yake zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Lakini kama mtu huyo babaye akimkataza siku hiyo hiyo aliyosikia, nadri zake ziwazo zote wala vifungo vyake alivyovifunga nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Kwa hivyo hapa tunaona hii ni mwanamke ambaye bado ni mchanga, mwanamke mdogo mchanga ambaye hajaolewa, bado anaishi kwa nyumba ya baba yake, anaishi na wazazi wake. Naye huyu mwanamke ambaye anaishi na wazazi wake ni msichana mchanga, akitoa nadri kwa Bwana, aambie Bwana, ukinitendea nami nitafanya. Kumbuka ni kujifunga, anajifunga na hiyo nadri yake. Kwa hivyo inasemekana kwamba msichana huyu anapotoa hiyo nadri, akumwekea Bwana hiyo nadri, ikiwa baba yake huyo msichana mdogo atasikia kile huyo msichana anaambia Mungu, kile huyu msichana anaweka mbele za Mungu, ikiwa baba atakuja kusikia ni nini huyu msichana amesema ama anaambia Bwana atafanya, na baba yake akinyamaza, basi kile huyo msichana amesema mbele za Mungu itasimama. Mungu akimtendea lazima na yeye atende kama vile alisema atatenda. Bwana apewe sifa. Lakini baba yake akisikia, aone msichana wake ameambia Mungu, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi na hivi na hivi, amsikie huyo msichana ameweka hiyo kifungo, na baba akatae, aseme hapana, hautafanya hivyo. Bwana asifiwe. Basi chochote kile huyo msichana alikuwa amesema, hiyo nadri ambayo alikuwa ameweka itabadilishwa, itakuwa sasa ni bure. Bwana asifiwe. Haitasimama tena, na Bwana atasamehea huyo msichana, sababu ameweka nadri na hajatimiza, sababu baba yake amemkataza. Bwana asifiwe. Na sababu ni baba yake amemkataza, huyo msichana atasamehewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka baba bado ndio kichwa ya familia, na akiona, sababu wakati mwingine anaweza ona msichana labda hata ameahidi jambo na labda baba anajua wewe hiyo utaweka, utavunja, ama ni umejiwekea mzigo mkubwa sana. Kwa hivyo baba anaweza kukataza msichana wake. Bwana asifiwe. Aseme hapana, haitakuwa hivyo.
Na hiyo haitahesabiwa makosa kwa huyo msichana kuambiwa ulisema na haujatimiza. Bwana asifiwe. Atakuwa kwamba amesamehewa, kwa sababu kumbuka, baba ndiyo kichwa cha familia. Kwa hivyo Mungu atamsamehe huyo msichana. Bwana asifiwe. Lakini sasa huyu ni msichana ambaye bado anaishi kwa nyumba ya baba yake. Hebu tuendelee. Soma 6 to 8.
Na rĩrĩ, angĩhikio nĩ mũrũme arĩ na mĩhĩtwa ĩyo yake kana akorwo ehingĩte mũhingo wa mbũkĩrĩra akĩaria atecirĩtie wega,
Kwa hivyo huyo huyo msichana ikiwa sasa ameolewa na mume, msichana huyo alikuwa kwa nyumba ya baba yake, sasa ameolewa na mume, sasa yuko ndani ya nyumba ya mume wake. Kama amekwisha kuolewa na mume, wakati amekwisha kuolewa na mume, wakati huo wa nadri zake au wa neno hilo alilolitamka kwa mdomo yake pasipo kufikiri, alilojifungia. Hebu endelea 7.
nake mũrũme akorwo nĩaiguĩte ũhoro ũcio na akamũũkĩrĩra akamũrekereria oro ũguo mũthenya ũrĩa amenyire ũhoro ũcio wake, hĩndĩ ĩyo mĩhĩtwa yake nĩĩgaikara ĩrũmĩtio, o namo mohoro macio ma ũguo ehingire mũhingo nĩmakarĩra. No rĩrĩ, mũrũme angĩkorwo nĩamũkaanirie mũthenya oro ũcio amenyire ũhoro ũcio-rĩ, nĩ gũthahia athahia mwĩhĩtwa wake ũrĩa aarĩ naguo, o na athahie ciugo ciake icio aaririe atecirĩtie, o icio cia kwĩhinga mũhingo, nake Jehova nĩakamuohera.
Ati tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo na nadri zake au wa neno hilo alilolitamka kwa mdomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, naye mumewe akasikia, naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo amefunga nafsi yake vitathibitika. Lakini kama mumewe akimkataza siku hiyo hiyo aliyosikia, ndipo ataitangua nadri yake iliyo juu yake, na neno alilolitamka kwa mdomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na Bwana atamsamehe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu kama ameolewa, mume wake asikie ya kwamba huyu ambaye umeoa amewekea Mungu nadri hii na hii. Bwana asifiwe. Ikiwa mume wake sasa atasikia ajue huyu msichana amewekea Mungu nadri fulani, na mumewe wakati amesikia akatae, Bwana asifiwe, aseme hapana, haitakuwa hivyo, basi hiyo nadri huyu mama ameweka itakuwa tena itafanywa iwe bure. Bwana asifiwe. Na Bwana atamsamehe huyo mama, sababu ni mume wake amekataa. Bwana asifiwe. Lakini mume akisikia huyu mke wake hii ndio nadri amewekea Bwana, na anyamaze, ile siku amesikia, haijalishi nadri ilikuwa ni ya siku gani, ile siku Bwana amesikia, ajue oh, kuna hii nadri huyu mke wangu ameweka, na mume anyamaze baada ya kusikia. Amesikia kwamba hii ndio nadri huyu mama ameweka, mume anyamaze, basi hiyo nadri lazima huyo mwanamke atimize. Bwana asifiwe. Lazima atende vile ameambia Mungu. Kwa sababu kumbuka, Hana alikuwa na mume wake, na Hana alipoambia Bwana hivyo, alipoambia Bwana kwamba ukinipatia mtoto nitakupatia. Kumbuka Hana hakuwa anaishi peke yake, alikuwa na mumewe. Yule anapeana sio mtoto wake peke yake, pia ni mtoto wa mume wake. Bwana asifiwe. Samueli alikuwa na baba yake. Kwa hivyo babake pia alikuwa na say, angesema hapana. Bwana asifiwe. Angekataa aseme hakuna vile utapeana kijana wangu. Hata wewe ukiwa mume na hujui na bibi yako already ameomba Mungu, amesema ukinipatia huyu nitampeana mahali fulani. Bwana asifiwe. Naye baba amefurahi, ameambia wazee huko dena kahe kamekuja. Alafu akikuja anasikia, anaona ati anabebwa apelekwe. Atakataa. Bwana asifiwe. Hata au kuniambia, na hata akisikia labda aone uko hospitali na siku hiyo labda ndiye anasikia ukiambia wazazi wako, huyu unajua nilikuwa nimeweka nadri nitampeana. Mume anaweza kukataa. Bwana apewe sifa. Na sababu again, familia mume na mke ni kitu kimoja, lazima wawe in agreement. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa mume atasikia na anyamaze. Kwa hivyo tunaona mume wa Hana hata alipojua kile Hana anapanga hakukataa. Bwana asifiwe. Hakupingana na hiyo nadri ambayo Hana amemwekea Bwana.
Mume alijua na alielewa, na hata siku ya kuenda alijua ya kwamba wanaenda kupeleka Samuel akae kule. Bwana apewe sifa. Hana hakumpeleka kisiri, mume aulize yuko wapi, aseme yuko kwa anko yake. Alimpeleka wazi, mume alijua nini inaendelea. Kwa hivyo mume hakukataza hiyo nadri, lakini tunaambiwa mume akikataza basi inakuwa nullified. Bwana asifiwe. Haitasimama sababu mume amekataa. Otherwise kutakuwa na vita kwa nyumba. Mke amesema kitu fulani na mke labda alisema, Mungu, ile gari nitapeana iwe inapeleka youth kanisani, na mume anataka iwe taxi ama anataka kutumia hiyo gari kama matatu. Bwana apewe sifa. Na mke amesema ukiponya fulani, hii gari yetu nitapeana iwe inabeba watu kanisani. Bwana apewe sifa. Na labda mume naye ako na mpango wake tofauti, ama labda hiyo hayakubaliani naye. Kwa hivyo wakati amesikia na amekataa, basi inakuwa vile. Bwana asifiwe. Sababu again, sio vyema kuwe na vita katika nyumba, sababu kuna mtu ameweka mzigo mkubwa juu ya familia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mume alikuwa na haki ya kuidhinisha au kukataa hiyo nadri ambaye mke wake ameweka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. 9.
No rĩrĩ, mwĩhĩtwa wa mũka wa ndigwa kana wa mũka ũrĩa ũtiganĩte na mũrũme biũ-rĩ, maũndũ mothe marĩa egũkorwo ehingĩte mũhingo wamo-rĩ, nĩmagaikara marũmĩtio.
Ati lakini nadri ya mjane au mwanamke aliyeachishwa mke, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Kwa hivyo kiapo chochote cha mwanamke ambaye anaishi peke yake, mwanamke ambaye hana bwana, labda ashakuwa divorced, ama ni mwanamke ambaye haishi na wazazi, Bwana apewe sifa. Huyo mwanamke ambaye hajaolewa, haishi na wazazi, yuko peke yake au amekuwa divorced, huyo mwanamke nadri yoyote yeye ameweka mbele za Bwana itasimama. Bwana asifiwe. Huyo akiweka kiapo chochote lazima atimize nadri zake. Lazima atimize kile chote amesema atatimiza. Ati nadri ya mjane au mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Hebu tuendelee tena mpaka 15.
Ningĩ mũndũ-wa-nja angĩĩhĩta arĩ o kwa mũrũme kana ehinge mũhingo, nake mũrũme akorwo nĩaiguire ũhoro ũcio na agĩkira akĩmũrekereria o ro ũguo, akĩaga kũmũkaania, hĩndĩ ĩyo mĩĩhĩtwa yake yothe nĩĩgaikara ĩrũmĩtio, o naguo ũhoro wothe wa ũguo ehingĩte mũhingo nĩũkarĩĩra. No rĩrĩ, mũthuriwe angĩkorwo nĩathahirie ũhoro ũcio wothe o kũũthahia o mũthenya ũrĩa aiguire, hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa wothe akorirwo oigĩte akĩaria ũkoniĩ mĩĩhĩtwa ĩyo yake kana ũkoniĩ mĩhingo ĩyo ehingĩte, mũthuriwe nĩathahirie ũhoro ũcio, na tondũ ũcio Jehova nĩakamuohera. Na rĩrĩ, mwĩhĩtwa o wothe ũrĩa ehĩtĩte kana mũhingo o wothe ũrĩa ehingĩte-rĩ, mũrũme angĩhota gũtua ũhoro wa atĩ maũndũ macio nĩmekũrĩĩra kana nĩmegũthaha. Acha nirudie. Na rĩrĩ, mwĩhĩtwa o wothe ũrĩa ehĩtĩte kana mũhingo o wothe ũrĩa ehingĩte-rĩ, mũrũme ahota gũtua ũhoro wa atĩ maũndũ macio nĩmekũrĩĩra kana nĩmegũthaha. No rĩrĩ, mũrũme angĩtũũra amũkiragĩra mĩthenya yothe-rĩ, nĩ ta gũtũma atũmaga mĩĩhĩtwa ĩyo yothe ya mũka ĩrĩĩre, hamwe na maũndũ mothe marĩa ehingĩte mĩhingo yamo. Mũthuriwe nĩwe ũtũmĩte maũndũ macio maikare marũmĩtio, nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa amaiguire nĩakirire na ndaaririe. No rĩrĩ, angĩcoka kũmathahia thutha wa mũthenya ũcio amaiguire, nĩwe ũgacokererwo nĩ ũũru wa mũka.
Ati tena kama aliweka nadri nyumbani mwa mumewe, au kama alijifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akamnyamazia wala hakumkataza, ndipo nadri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo hiyo aliyosikia, ndipo kila neno lililotoka mdomoni mwake katika hizo nadri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua na Bwana atamsamehe. Kwa hivyo kama mwanamke ameweka nadri, mume amesikia na akanyamaza, Basi lazima mwanamke atimize hiyo nadri. Lakini kama mume amesikia na akakataza, basi inakuwa kwamba mwanamke huyo atasamehewa na Mungu, hiyo nadri itakuwa ni bure, itabatilishwa, itakuwa kwamba sio lazima atimize sababu mume wake amekataa. Bwana asifiwe. Kila nadri na kila kiapo kifungwacho ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Kwa hivyo mumewe ako na uwezo wa kuthibitisha au kutangua, anaweza kuacha itimie ama akataze. Bwana apewe sifa. Mume alikuwa amepewa uwezo huo. Hebu tusomee, umesoma 14 eh? Hebu tusomee 14 kwa Kiingereza. 14 to 15.
But if her husband altogether holds his peace concerning the matter with her from day to day, then he establishes and confirms all her vows or all her pledges which are upon her. He establishes them because he said nothing to restrain her on the day he heard of them. But if he shall nullify them after he hears of them, then he shall be responsible for and bear her iniquity.
Kwa hivyo lakini mumewe akimnyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo atathibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake, naye amezithibitisha kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyosikia nadhiri zake. Kwa hivyo kunyamaza kwake ni kumaanisha amekubali, lakini akizibatilisha na kuzitangua baada ya kuzisikia, ndipo yeye atachukua uovu wa mkewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanaume huyu ako na uwezo wa kuthibitisha au kukataza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama hata akisikia na akataze, hiyo ni sawa. Mke sio lazima atimize. Bwana apewe sifa. Unajua tena kuna watu ambao anaweza sikia leo anyamaze, mkewe aendelee kidogo, baadaye huyo change mind, aseme hapana, nimekataa. Bwana apewe sifa. Hiyo sio nzuri. Bwana apewe sifa. Lakini akisikia na anyamaze, amekubalisha, na akisikia na akataze, basi itakuwa ya kukatazwa. Bwana apewe sifa. Sio asikie anyamaze tena baadaye a change mind. Bwana apewe sifa. Hiyo tena sio vyema. Hebu tuendelee 16.
Ici nĩcio irĩra cia watho ũrĩa Jehova aathire Musa akĩmwĩra ũrũmagĩrĩrwo ũhoro-inĩ wa mũndũ na mũka, o na ũhoro-inĩ wa ithe wa mũirĩtu na mwarĩ rĩrĩa arĩ mũnyinyi e gwake mũciĩ.
Ati hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa kati ya mtu mume na mkewe, kati ya baba na binti yake, katika ujana wake ali nyumba mwa babaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maneno yako kama mwanadamu ni muhimu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na maandiko tukiangalia mara nyingi inatuonya against kuweka nadri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio vyema kama sio lazima uweke. Lakini kuna wakati mtu huwa anapitia mambo ya uchungu, kuna wakati mtu huwa na mambo mazito mpaka akiweka nadri anaweka akiwa serious ndani yake, anaongea ukweli ya kwamba ukinitendea nitafanya. Bwana asifiwe. Na ombi kama hiyo wakati mwingine hujibiwa haraka. Bwana asifiwe. Lakini mtu huyo baada ya kuwa comfortable, hiyo jambo ilikuwa inamsumbua imeenda. Kile Mungu alikuwa kile alikuwa analilia imekuja. Sasa maisha imekuwa comfortable. Hakuna uchungu tena, hakuna kilio tena, mambo ni mazuri. Wakati huo sasa anaanza kufikiria vile ata negotiate tena. Bwana asifiwe. Ni kama sasa Mungu, kwa nini uchukue na yani wewe na indo sio hata hakuna kitu hauna. Bwana asifiwe. Wewe unaanza kujiita wewe ni mudheni, hata hii ni kidogo yako, kwa nini unyang'anywe hii kidogo? Na Mungu ako na nyingi, si akuhurumie hii. Bwana asifiwe. But hiyo unaona ni moyo wako sasa imekuwa sio reliable. Kumbuka umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ikiwa utasimamisha neno lako, fuatilia.
Bwana asifiwe. Tenda kile umeambia Mungu utatenda. Ni heri usiseme. Hata heri usiambie Bwana nitafanya ukinifanyia. Mwambie nifanyie nitakusifu. Nifanyie nitakurudisha shukrani. Bwana asifiwe. Lakini kama utaweka, sababu kuna wengine uweka, kama utaweka basi timiza. Bwana asifiwe. Na hata katika nyumba tunaona hapa, mtu kama ni baba kwa nyumba ako na wajibu pia ya kusikia ni nini watoto wanasema, ni nini wanaweka nadri. Bwana asifiwe. Nini wanasema, is it jambo ambayo itakuwa ni mzito. Kwa hivyo kama spiritual leader wa nyumba unaweza sikia, upatiane advice pale, useme hapana hii, hapana hii. Bwana asifiwe. Hata kuna mara nimeona hata bishop kwa mambo mengine Wango alitaka kufanya na akamwambia no, na ikawa hivyo, na Mungu hakuchukulia makosa sababu ule amekatazwa. Bwana asifiwe. Kuna wakati ulikuwa unataka kwenda kukaa kule kwa maombi, ajoin wale wengine walikuwa kwa maombi. Kuna wakati huo, na nakumbuka bishop akasema no, sababu Wango angeenda akae kwingine na wasichana youth ambao wanaomba Mungu. Bwana asifiwe. Ha? Kulikuwa na accident. Kweli. Yeah. So kama baba anaweza kataza, again hata Reverend kuna mambo pia yeye ameshataka kufanya, na again bishop anasema no. Bwana asifiwe. Na si ati anasema ni yake afanye kwa ajili ya Mungu, lakini bishop bado anasema no, kama kichwa cha familia anakataza. Akona wajibu naye pia kusema hapana, sio hivi na sio hivi. But Mungu hatachukulia Reverend amekosea sababu alisema na hakufanya, sababu ni kichwa cha familia kimekataza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni hivyo. Chagua ingine ambayo hujakatazwa kufanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama wanadamu, hebu tufuate kile tumeambia Mungu tutafanya, tufanye, na kile ambacho sio lazima tumwambie tutafanya. Kwa hivyo sio lazima tena uweke hiyo nadhiri. Usiapie Mungu kwa ghafla. Isiwe tu ni jambo sudden umekaa ukasema Bwana fanya hivi kwa hiyo haraka, ama umekuwa na jambo imekuumiza uweke hiyo nadhiri. Kuwa very careful. Bwana asifiwe. Keti chini kwanza, jiulize kama hii hakika nitatimiza. Na wakati utasema basi fuatilia na utimize. Kumalizia, hebu tusome tu hapo katika James 5:12.
No rĩrĩ, gũkĩra maũndũ mothe ariũ a Ithe witũ, mũtikanehĩte o na rĩ. Tigai kwĩhĩta na igũrũ o na kana na thĩ, o na kana na mwĩhĩtwa ũngĩ o na ũrĩkũ. Na inyuĩ-rĩ, mwoiga ĩĩ, ĩĩ-ni, gũtuĩke o ĩĩ-ni, na mwoiga aca, gũtuĩke o aca, nĩgetha mũtikae gũciirithio mũtuo ehia.
Lakini hebu soma kwanza kwa Kiingereza. Acha nisome kwanza. Lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Bwana asifiwe. Hebu soma tu kwa Kiingereza hapo. 5:12, James 5:12.
But above all things, my brethren, swear not, neither by heaven, neither by the earth, neither by any other oath. But let your yes be yes, and your no, no, lest you fall into condemnation.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujichunge tusiangukie hukumu kupitia maneno yetu au mambo yale tunajifunga kupitia kuzungumza kwetu. Umeshaona watu wengi hata wakisimama mbele ya madhabahu, mtu ni kuokoka ameokoka, ama Bwana amemtendea jambo recently, na huyo jamaa ama mwanamke, kwa sababu ya furaha ile iko ndani ya moyo wake, anasimama mbele ya madhabahu na kusema, sababu Bwana amenifanyia hivi na mimi nitakuwa nikifanya, na mimi nitakuwa nikifanya hivi, because at that moment ako na furaha. Lakini ukimfuatilia miezi kadhaa hafanyi vile alikuwa amesema. Na ni hapa pia hata katika madhabahu tumeshasikia Mtu ametokea na anazungumza, wakati anasema vile, makofi inakuwa kwa wingi, sababu huyo mtu unaona hakika kuna kitu imemgusa ndani yake na kuna kitu anataka kumfanyia Bwana, but yeye hatafuatilia. Bwana asifiwe. Ukirudi kumuuliza ile jambo bado unafanya, aliwacha kitambo. Kwa hivyo ni heri tu hata tusiape, ni heri hata tusisimame na kusema vile. Wewe shukuru Mungu, wewe furahia Mungu kwa ile amekutendea. Sio lazima uweke, lakini ukiweka hakikisha umetimiza. Kwa hivyo ndugu na dada, timiza nadri zako mbele za Mungu. Kile unamwambia Bwana nitatenda, tenda, lakini sio lazima umwambie. Bwana asifiwe. Alisema omba lolote, muitishe atakupatia, bisha utafunguliwa. Tulisomewa hivyo last Sunday. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Sunday moja. Kwa hivyo kila wakati unapoitisha Mungu jambo lolote lile, jua kwamba atakupatia, whether umeweka nadri ama haujaweka. Bwana asifiwe. Tusijifunge kwa mambo kama hayo ili tusiangukie hukumu. Usijipate mahali unahukumiwa sio sababu ya yale mambo umetenda duniani, lakini kwa sababu ya yale ulizungumza mbele za Mungu na ukakataa kutimiza. Bwana asifiwe. Wacha tusijifunge kwa hivyo vifungo. Nadri tunaona Musa akiambiwa kitambo, na hata hapa bado tunaona mwanadamu akizidi kukumbushwa kwa vitabu nyingi. Tukiendelea kwa Biblia unaona binadamu bado akikumbushwa. Usiongezee mengi. Kwa hiyo unasema kama ni ndio nitafanya ni ndio, kama ni la ni la. Bwana asifiwe. Usiweke mambo mengi katika hiyo. Wacha kuweka vows nyingi juu ya maneno yako ili usijitie katika hukumu. Bwana asifiwe. Hiyo kitabu ilikuwa ni ndogo, tafika hapo kwa leo, na Bwana awabariki.